Mara mingi nasikia wanadada ama wanaume wanalalamika kuwa mbona huyu dem ako maji maji hivi. Dem mwingine naye anakuja ananiambia kwa nini niko na hii maji mingi hivi, sitaki kukuwa na hii maji, nataka nikuwe niko nimekauka. Eh? Kuna wanadada wengine wanalalamika kuwa ai, nimekauka sana, nitafanya aje nikuwe na hii maji? Jambo la kwanza inafaa ujue, hiyo sio maji, ila kinaitwa kwa Kiswahili ni kigumu, nitakwambia kwa Kizungu. Inaitwa sexual arousal fluid. Nitakwambia inasababisha nini ama inasaidia kwa kitu gani na inatoka kwa nini. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika hii channel ya Mr. Kuni yenye tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? Mazee, usitazame hii video hadi mwisho kama hauja like. Kama una swali andika hapo kwa comment section. Na pia kama video iko fiti mazee, una share. Kufanya hiyo vitu yote it's absolutely free, free of charge mazee. Hivyo vile unatazama, usha like, usha comment, usha finya hiyo subscribe, umesha finya hiyo notification bell. Na kama ungependa kusupport Mr. Kuni kwa content zake ambazo unazitazama, kama unafurahia content zangu mazee, unaweza ni support through hii namba, jina ni hayo hayo. Najua kuna wale ambao mnatazama mkiwa nje, ungependa kunisupport mazee, nitashukuru sana. Kama ni M-Pesa, M-Pesa namba ndio hiyo iko hapo kwa screen. Shukran sana kwa support yako mazee. I know you are watching me all over the world. Sexual arousal fluid ama sexual arousal liquid ni nini? Kwa sababu kuna hawa wanadada ambao wanasema mimi sitaki haya maji, haya maji yako mingi mimi sitaki, nitafanyaje ndio nikuwe niko bila hayo maji? Yaani nikitaka kudinyana hayo maji hayapo. Alafu kuna wale wanadada ambao hawana hayo maji, ambao wanaitamani sana ikuwepo. Na kuna hawa wanaume ambao wanalalamika kuwa huu dem ako na maji mingi. Wacha nianze na hawa wanadada ambao hawataki haya maji. It's lack of knowledge ndio inasababisha unapata mwanadada anasema kitu kama hiyo. It is lack of knowledge because kama angekuwa ako na hiyo knowledge hangetamani hiyo kitu ikose kukua pale. My sister, if you are watching na wewe ni mmoja wa wale ambao hautaki hiyo sexual arousal fluid, hivi ndio ningependa uweze kujua. Bila hiyo sexual arousal fluid, kuchapana kuni inakuwa na uchungu sana. Ndio maana wakati mwingine unapigwa kuni ukiwa hauna hiyo maji, unasikia uchungu, unasikia maumivu, alafu wewe ndio ule wa kwanza wa kusema sex ni kitu mbaya, sex ni uchungu. Unakuja unaanza kumisadvise wenzako ukiwaambia kuwa sex is painful. Dem anaweza kuja akakuuliza, hey, nimepata msee boyfriend na amenipiga date. Alafu sasa wewe ndio unakuwa bad influencer. Unamwambia ay, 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 mimi nishai jaribu hiyo kitu. Hey, sex ni mbaya, ni uchungu. Mazee ule mzee alikuwa anaingia hivi nasikia uchungu. Zii, hakuna uchungu wote hapo, ni because wewe ni ule msee ambaye hautaki fluid, unataka kudinywa hivi. You think that kudinyana kukiwa kukavu ndio raha. Zii, kuna sababu ya hiyo fluid hapo. Ukidinyana ukiwa uko dry dry ni maumivu mabaya sana. Ndio uweze kuenjoy sex, ndio uweze kuenjoy kuchapana kuni, lazima kuma yako ikue iko na hiyo fluid, lazima ikue iko slippery, lazima ukue uko wet, ndio huyu jamaa akikuingia inakuwa Ni kitu ambayo iko enjoyable. That's the reason, that is the purpose ya hiyo sexual arousal fluid. Lazima hiyo fluid ikuwepo ndio uweze kupata raha ya kudinywa. Na wewe una bahati sana, umebarikiwa, una uwezo wa kuproduce hiyo fluid. Kuna wale ambao wanatamani, na huyu mwanaume ambaye anakudinya bila hiyo arousal, bila hiyo fluid, unajua ataenjoy kwa shoti ya kwanza kwa sababu ya ile tamaa na ile unyevu ambao uko nao kwa mara ya kwanza. Lakini what happens after? Sababu kama ni msewa kuchapa zaidi ya dakika 10, utakauka na utaanza kuumia. What happens after that? Ni uchungu, maumivu, atamwaga, unasikia ni uchungu. Huo ndio wakati unasema na mbona nadinywa, akishamwaga nasikia uchungu, nasikia ni kama naumwa, sababu ulikuwa unafanyiwa kitu kinaitwa dry sex, dry fry. Wewe umekuwa kama nyama choma unatafunwa kavukavu, au sio? Alafu sasa kuna hawa wanadada ambao wanatamani sana kukuwa na hii fluid, hii sexual arousal fluid, wanapata hard time. My sister, ningependa uweze kujua kuwa ndiposa uweze kudinyana, lazima kukuwe na kitu ambacho kinaitwa kuwashwa, kuwekwa in that mood ya kuchapana kuni. Huwezi taka kuchapana kuni if you are not in the mood. Huwezi kutaka kuchapana kuni if you are not feeling it, if you do not want. Lazima ukuwe unataka, una feel na una feel na unakuwa in that connection, you are in that mood, ndio uweze kupata hiyo fluid, because sex begins from your brains. Lazima kukuwe na connection ya kutaka kuchapana kuni kule kwa kichwa chako, kwa akili yako, ndio iweze kutuma signal kule kwa kuma yako. Bila hiyo hakuwezi kukuwa na chochote pale. Na yule mwanaume ambaye uko na yeye, unajua communication is always important. Usipomwambia ama asipojua vile anakuwa kukuromance, vile anakuturn on, inakuwa tafash. Kuna ule mwanaume anaweza kukuturn on, anaweza kukuromance before muanze, lakini in between ama during kuchapana kuni anasahau majukumu yake, yeye ana concentrate na kuni ikiwa iko ndani, hakuna kitu ingine ambayo anafanya, which is a very big mistake, sababu kuna wale wanadada wana switch off haraka ama wana change, wanaweka akili zao kwa vitu zingine. So it's good kama wewe mwanaume unamweka akili zake pale, una make sure akili yake inakuwa imebaki pale. Na ni vipi utaweza kufanya hii akili yake inabaki pale? Ni kwa kumromance, kumnyonya zile matiti, kumnyonya mdomo, kumkiss, kumlamba masikio, unamdara mwili wake mzima, huku unaikunja miguu zake, unaziinua miguu juu, unamweka styles tofauti tofauti. Hiyo itamfanya anabaki pale pale mahali ambapo mnadinyania, kwa sababu maybe missionary hafeel poa, unambadilisha, unamweka kwa ingine, yaani unajaribu kumtafuta mahali amepotelea, unamleta hapa karibu, ndio asibaki kule ambapo ameenda kiakili. Anaweza kuwa ako hapa physically but mentally, spiritually hayuko hapo. Sijui kama unanipata. Na wewe mwanadada, lazima ukue uko hapa kwa kuchapana kuni mentally, physically, spiritually, emotionally, ndio uweze kufeel, ndio uweze kuenjoy sex, ndio uweze kupata ile fluid ama sexual arousal fluid. Lakini kuna wengine ambao wamefika menopause ama kuna wengine ambao wako hivyo naturally. How do you do this? Unatafuta kitu kinaitwa sex lubrication. Sex lubrication inaweza ikakusaidia. Alafu pia niko na tamtamu ambazo zitaweza kukufanya ukuwe uko mtight, zitakufanya ukuwe uko mwet, zitakufanya ukuwe uko mhot, zitakufanya ukuwe uko msweet. Ikiwa uko na hiyo situation ama uko na hiyo condition ya dryness, nitafute kwa hiyo namba ambayo iko hapo. Unaweza nitumia WhatsApp, unaweza nipigia, unaweza nitumia message.
Nitaweza kukupatia hii dawa ambayo itakufanya ukue uko mwet. Na hawa wanaume ambao mnalalamika ati dem ni maji maji, dem hutaki akuwe na maji, sijui ako na maji mob. Bro, hivyo ndivyo inafaa ikue. Hivyo ndio vile nunu inafaa ikue, ndio uweze kudinya huyu dem aweze kuenjoy, wewe uweze kuenjoy. Wakati unalalamika kuwa iko maji sana, unataka ikue vipi? Kama iko maji sana, chukua hatua ya kumudinya mpaka ikauke, sababu kazi yako pale ni kumkausha, anamwaga. Unamkausha, anamwaga. Na kuna wanaume ambao hata hawajui mwanamke kama amemwaga ako vipi. Sasa ndiye akishamudinya dem amemwaga, sasa ndiye anasema hii kuma imekuwa maji zaidi. Mbona imekuwa maji sana kushinda vile tumeanza? Bro, pia mwanamke anafika kileleni. Mwanamke anamwaga vile we unamwaga. Mwanamke akimwaga, texture ya kuma uchange. The feeling changes. But after some time it comes back to normal. Sasa kazi yako ni kudinya, kukausha, unasugua, unakausha, anamwaga. Raha ya kudinyana ni kufika kileleni. Raha ya kuchapana kuni ni kufika kileleni kati ya mwanaume na mwanamke. So sexual arousal fluid is very important kwa mwanamke. It's very important na it's the key play pale kwa kuchapana kuni. Kama iko dry, lazima kutakuwa na maumivu, lazima kutakuwa na uchungu kwa kuchapana kuni. Na hivyo ndio itakufanya wewe mwanamke uanze kuogopa kuchapana kuni ama uanze kuchukia kuchapana kuni. Ukisikia mtu anaongelelea kuhusu kuchapana kuni, unachukia kitu, yaani una avoid hayo maneno kabisa juu uli experience kitu ambayo ni uchungu. But ukiwa una enjoy sex, una enjoy love making when you are wet, when she's wet, kuchapana kuni hapo ndio kuna utamu bwana. Yaani nunu ikiwa iko wet ndio raha ya kuchapana kuni. So bro, usilalamike dem ako na maji mingi, ila wewe kazi yako ni kuingia pale kuchapa kuni. Na demu ukihisi uko na overflow, unaweza pangusa pale kando kando ya hiyo nunu, lakini sio ndani, kwa kitambaa ambacho kiko soft. Ndio huyu jamaa akiingia inakuwa enjoyable. Ndio huyu ukiwa unaelewa mwanaume wako ni mtu wa kulalamika lalamika tu, chukua hatua. Fanya ila, pangusa pale kando kando, acha aingie ndani, aenjoy game. Na wewe mwanaume bwana, kazi yako ni kuchapa hii kitu mpaka inatoa moshi. Hapana bembeleza hii kitu. Kwani iko nini? See you in my next video.